Wakiongozwa na mgombea urais Raila Odinga, msafara wa Azimio la Umoja ulikita kambi katika kaunti ya Meru, lengo likiwa ni kusaka uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Raila akipuuzilia mbali ahadi za Kenya Kwanza, alisema kuwa naibu wa rais William Ruto anawaahidi wakazi maendeleo ambayo hawezi kutekeleza, akisema kuwa Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 9 sasa na hakuna maendeleo aliyofanya.
2013 waliahidi vijana watoto ati ndani ya miezi 6 kila mtoto anakuwa na laptop katika shule. Sasa ni miaka ni 12, wale watoto wanamaliza form 4. Sasa ilikuwa inatakana wawe dijitali. Sasa wakimaliza form 4 unawapatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Hiyo ni ungwana? Hata ile laptop ambayo alikuwa aliwaahidi watoto, watoto walipata hii laptop.
Odinga akiendeleza na ahadi zake za kuinua uchumi wa Kenya, kushusha bei ya vifaa muhimu, ahadi katika sekta za afya, miundo msingi, yote akisema zitaafikiwa baada ya kuchaguliwa kwao katika kura za Agosti 9.
Baba Care, Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zinakuja karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake kuna manases, kuna madaktari na kuna dawa ndani yake. Alafu kila Mkenya, watoto, vijana, wazee, wakina mama watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa.
Mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua akipigia debe uongozi wa Raila alisema kuwa tiketi yao ndiyo itakayolikomboa taifa kutoka kwa nyororo za umaskini na gharama ya juu ya maisha.
Wapinzani wetu wamekuwa kwa serikali pia, waeleze kijiji moja wametenda kazi wakatambulika. Kazi ya Raila imetambulika bara la Afrika na ulimwengu. Wa sasa yeye ndiye mshauri mkuu wa bara la Afrika kwa mambo ya ujenzi. Kwa hivyo ukimuajiri unajua ni mchapakazi. Unataka timu ya wachapakazi au ya ahadi za mdomo?
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa upande wake alikashifu mfumo wa wilbaro akisema kuwa mrengo wa Kenya Kwanza unapania kuwarejesha Wakenya kwa enzi za kale kwa kuwapa Wakenya wilbaro.
Wewe ukibebwa na wheelbarrow, kwanza Mkamba anaamini kama wewe ni mgonjwa na unabebwa na wheelbarrow na unapelekwa hospitali, hawezi kupona, hawezi kupona. Badala vijana walete dijitali. Walikuwa wakisema mimi na Raila tulikuwa analog, sasa ambao walikuwa digital wanatuletea wheelbarrow. Hiyo ni uchumi upside down.
Gharama ya maisha ikiwa donda sugu kwa Wakenya, wanasiasa mbalimbali wamekuwa wakiwaahidi wakazi kushusha gharama hiyo iwapo watachaguliwa kuongoza taifa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.